Wenyekiti wetu wa mitaa na serikali zetu za mitaa huko, naomba sana msi ya kupima na kuwauzia watu kiwanja kimoja zaidi ya mtu mmoja. Hilo ndio linalotuletea mgogoro. Kwa hiyo nimesema kwamba na baraza langu la madiwani mnisikilize, twende tujiwekee mpango mkakati kwamba Kahama isiyokuwa na kero na migogoro ya ardhi ndani ya miaka 3, twende tukamalize kero hizo. Madiwani tunasikilizana eh? Madiwani mpo? Wananchi mmekubaliana na hilo? Basi kama mmekubaliana, naomba mpunge mikono namna hii niwaone. Asanteni sana. Juzi nilikuwa naongea na wazee wangu, baraza la wazee wa Kahama, nikiwaomba maoni yao, na wakaniambia tunashukuru sana hospitali yetu ya wilaya ya Kahama, ya manispaa ya Kahama samahani, tumeipanua na sasa inatoa huduma vizuri, lakini wagonjwa wamekuwa wengi kiasi kwamba vifaa tiba na wataalamu wamekuwa ni wachache. Na sasa nikajaribu kumpigia msimamizi wetu hapo DMO, na akaniahidi kwamba tuongee na serikali tuongeze vifaa tiba kwa maana ya madawa na wataalamu. Na juzi nimemsikia Mheshimiwa Rais anasema kwamba anaenda kuajiri wataalamu wa afya wapatao 8,000, na akija hapa, nimeambiwa anakuja hapa mwezi Oktoba. Kati ya hilo naenda kumuomba wataalamu wa afya waje katika manispaa yetu ya Kahama. Kahama oye! Lakini sambamba na wale walimu 7,000 wanaoenda kuajiri, na wao pia naenda kumuomba Kahama pia atupatie. Kahama oye!
Niwaombe wana Kahama msifanye makosa. Tarehe 29 ili barabara zenu zikasimamiwa, ambapo Mheshimiwa Rais amewapa bilioni 28 zipo kwenye barabara hizi, chuma hiki hapa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Kahama imepewa zaidi ya bilioni 27 kwa ajili ya stendi mpya, maduka na masoko, ili ukamilike haraka chuma hiki hapa.